Karibu sana, hapa ni Son TV na mimi mtangazaji wako naitwa Shabani Osée Ngena Esmane, kiongozi pekee aliyeingia madarakani halafu akamaliza muhula bila kulaumiwa, ndio mimi. So leo tuko hapa Boise Idaho, tuko na maharusi wetu hapa ambao tunakuja kupiga nao mastori. Nadhani leo ni sikukuu kwao, tunakuja tujue machache tu kuwahusu. Mambo vipi kiongozi?
Salama za kwako?
Niko poa, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Labda mambo vipi bibi harusi?
Ko poa, labda wewe.
Niko poa. So watazamaji wetu kila mmoja anatamani kufahamu kwa majina, labda unaitwa nani bwana harusi?
Kwa majina naitwa Mtambala Siwatwa, ila almaarufu watu wanaitaga Muta Pakaju.
Pakaju. Hilo ndo nilikuwa nasubiri. So labda bibi harusi unaitwa nani?
Mimi naitwa Christina almaarufu Tina.
Okay. So nadhani watazamaji wetu wako makini kutufuatilia. Leo ni siku kubwa sana kwenu. Labda kila mmoja aelezee ni furaha ya aina gani iko nayo, labda anajisikiaje kwa siku kama ya leo.
Furaha inapita kiasi, yani sijui naweza nikasimulia aje. Ni siku tulisubiria, lakini leo ndio leo. So tunasubiria kila kitu kimalizike, maisha ingine yaendelee.
Okay. Labda bibi harusi nawe tuambie, labda leo sikukuu kwenu umeipokeaje na unajisikiaje?
Najisikia furaha tu sana na nimeipokea vizuri, japokuwa hajaisha, tunamweka Mungu mbele, atutangulie kwa kila kitu.
Okay, sawa. Bwana harusi umepiga style nzuri, bibi harusi uko kwenye shela. Labda bwana harusi, ilikuwa ndoto yako siku moja kuvaa vazi kama hilo au ilitokea kwa sababu uliona tu hakuna jinsi ngoja nifanye?
Amna, hiyo ni kitu yenye nilikuwa yani kila siku nilikuwa nasema mimi ni lazima nifanye kitu kama hichi. Yeah, yani niseme ni ndoto ilikuwa akilini mwangu hiyo. Yeah.
Bibi harusi pia ilikuwa ndoto yako au kwa sababu tu bwana harusi alisema nifanye bwana wangu anasema?
Mimi kuolewa ndoto, kuolewa na kwa ndoto ya kila mwanamke, kufanya harusi. So ngambo ya mwanaume kidecide lazima uende na hivyo.
Kwa hiyo angesema labda tuchomoke tu, kwako usingekuwa na shida, usingemwambia harusi kwanza.
Kuchomoka kivipi? Kuna aina nyingi za kuchomoka.
Yaani mtoroshane tu, hata hajaweka hela nini, mwende tu.
Hapana.
Kumbuka unampenda.
Lakini kama mtu anapenda mtu lazima kwanza aoneshe kale kaheshima kidogo.
Sawa. Labda unaweza kuambia neno gani wale ambao hatua kama hii hawaifikiage au hawataifikia? Unaweza kuambia kitu gani bwana harusi?
Hiyo ni shida, sijui naweza nikasema, lakini wafikirie mara pili, ila nao wafikia hatua kama na hii.
Okay.
Yeah.
Sawa. Watazamaji, hii hapa ni Son TV, tuko Idaho Boise kwenye harusi ya bwana Muta Pakaju. Tunapiga nao mastori na bibi harusi wake. Natamani kujua pia, tuanze tu tufahamu kidogo historia yenu kwa ufupi. Mlikutana vipi? Nani alimwanza mwenzake? Mlikuwa kwenye mazingira gani? Na mlichukua muda gani kwenye mahusiano? Tuanze na bwana harusi.
Nafikiria mimi ndio nilianza kumu ask out. Kuna unajua ni always mwanaume ndani kaka na ask mwanamke out. So ni muda mrefu kabisa tunaanza kupendana kufika mpaka hapa hivi, naweza nikasema ni miaka 5, kwa sababu tunaanza kupendana tangu 2019 ndio tunaanza kupendana mpaka sasa, yani ni miaka 5 sasa. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Labda ungetuambia sasa, huu mwaka wa kwanza unaenda kumwambia unampenda, labda ulikuwa ni mwaka gani au mlikuwa kwenye mazingira gani? Mlikuwa huku, mlikuwa wapi?
Yeah, ilikuwa 2019 ndio nilianza kumwambia hivyo. So tulikuwa tushakuwa kwa Amerika zamani, lakini ilikuwa kwenye unajua mazingira ya huko sio sehemu utatembea tembea sasa kisa Afrika ukipenda mwanamke ilikuwa lazima ufanye nini? Utembee, lakini huku kila kitu ni wapi? Ni kusimu. Yeah.
Sawa. Bibi harusi sasa twende kwako. Unakumbuka kipindi anakuambia anakupenda miaka 5 iliyopita? Ni jibu gani ulimpa ya kwanza kwanza?
Jibu ya kwanza sikumjibu, niliacha tu message.
Message gani ambayo uliacha?
Nakupenda sana wewe dada.
Kwa hiyo aliandika tu message tena nakupenda tu sana.
Yeah.
Ya, baada ya kuona ile message kwako wewe ulipokea vipi?
Kawaida tu. Yeah.
So mpaka umkubalie sasa ilichukua muda gani mpaka ufikie sasa kumwambia unampenda ukampa moyo wako?
Ilichukua tu muda mrefu. Yeah.
Unaikadiria kwa miaka mingapi?
Kama mawiki tu. Nilipitaka kipindi cha kwanza alikiaga ilikuwa 2017. Kia pili akakuwa ilikuwa 2018. Na kia tatu akakia ilikuwa 2019.
Kwa hiyo miaka 3 yote alikuwa haiko na give up, anakuja kuja tu.
Yeah.
Hongera sana bwana.
Asante.
Ya, kukata tamaa sio vizuri, kwa sababu ungekata tamaa kama leo hatuko hapa, au sio?
Yeah.
Okay, sasa twende kwa bwana Pakanju. Unakumbuka kipindi gani anakuambia anakupenda? Alisema ilikuwa baada ya miaka 3. Kwako wewe ile siku ile furaha ilikuwaje? Hebu tuelezee kwa ufupi.
Yani furaha ilikuwa nyingi kwa sababu najua niisha na mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu nilikuwa niko na nachezeshwa chezeshewa hivyo, so ikabidi nikasema maraba nimekubaliwa sasa hapa hata nifanye ni kazi buti.
Okay.
Yeah.
Sawa, bibi harusi. Ni kitu gani kilikushawishi sana kwa bwana Muta mpaka ufikie kumpa moyo wako? Labda kitu gani kilikushawishi sana kwake?
Tabia zake tu na ni mkarimu.
Sawa. Bwana harusi pia, ni kitu gani uliona kwa udada? Kwa sababu najua pengine wadada walikuwa wengi na wengine walikuwa nakupenda, mpaka ufikie kumchagua wewe ukaona wewe atanifaa kwenye maisha. Ni kitu gani kilikushawishi sana?
Tabia zake cha kwanza na cha pili ni Mkristo. Unajua ni bora wewe mtu Mkristo kuliko kwa wale wengine wenye haueleweki eleweki. Na cha tatu sijui naweza nikasema nini hapa. Ni mtu mwenye ananisikiliza sana. Huenda nilikuwa na wengine ile kipindi nilikuwa niko nasoma wapi upi au wapi ndio niko naendana, lakini kwa ngambo yake vitu vingi tu tulikuwa tunaendana.
Okay.
Yeah.
Mbona kusema na kia tatu labda au kia mwisho ni nzuri eh? Hapa ni chombo yako.
Hey, kawaida yake gisi unamwona ni mzuri.
Watazamaji ni mashahidi au sio?
Hey, huyu ni Pro Max bro.
Pro Max. Kwa nini muite Pro Max?
Wewe asimamishe sura kwanza umuone. Unaona ni chuma Pro Max bro.
Waangalie kwanza waone mashahidi wetu.
Hey, Pro Max kabisa bro, wewe unaona.
Watazamaji nadhani yeye ndo mashahidi na mnaona. Mtatoa comment, je, jamaa anasema kweli? Na ameongeza kabisa ni Pro Max. Kwa hiyo amemkubali zaidi na zaidi. So, sawa. Labda bwana harusi sasa, ni changamoto gani mlipitia kwenye mahusiano yenu muda wa miaka 5 mpaka kufikia hapa?
Ya changamoto tulipitia ni hiyo ya mimi, yani niseme changamoto sana zilikuwa kambo yangu kwa sababu mimi ni mwanaume nilikuwa natoka toka sana nje. Yani ndio changamoto ilikuwa hapo hiyo saa, yani sasa ni akivile sasa vile anajua mimi nilitoka nje sasa nibembeleze sasa ila tena turudiane vizuri, hapo ndio kulikuwa changamoto sasa sana hapo. Yeah.
Sasa ilikuwaje? Ulikuwa unatoka toka nje? Ni kwa nini ulikuwa unatoka toka nje na wakati huyu ndio ulikuwa umemwona umeshachukua naye muda? Ni kitu gani kilikuwa kinakufanya uende nje sana?
Nafikiri nilikwambia unajua nilikuwa wakati wa ujana na wakati ile nilikuwa naangalia upi mwata atendana na mimi vitu kama na hivi hapo.
Sawa, shemeji. Hiyo mambo yote ilikuwa inapitika hiyo miaka 5, jamaa anatoka nje. Kwako ulikuwa na experience vipi kwa sababu haivumiliki hiyo kitu?
Inauma lakini mtu akishapenda mtu lazima tuvumilie. Yeah.
Sasa vipi kwa upande wa maex wake sasa? Wale ambao walikuwa maex zake, hakuna ambao walikuwa wanakusumbua pengine. Sasa inakuwaje hata bwana yetu vipi? Ilikuwaje hiyo pia?
Ilikuwa tokea.
Kama unakumbuka haraka haraka, mmoja aliwahi kukuambia nini?
Yeah, alikuwa tunanichamba baadaye ni reply back.
Sasa wewe ulikuwa unamjibia nini?
Hakuona sikumjibia kwa sababu siwezi jibizana naye. Yeah.
Ila anaonekana na maex wengi huyo jamaa.
Kawaida mwanaume.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Labda bwana harusi pia, maex zako sasa uli experience vipi? Mpaka ufikie kuchukua hatua? Labda haukuna pokea zile message za vitisho au ilikuwaje? Labda uli experience vipi hiyo kitu?
Message za hivyo zilikuwepo, lakini ukiendelea kumjibia mtu mwenye kuwa nakutisha vitu vya hivyo ataendelea kubifanya, lakini kwa mfano anajibia naziona tu kawaida hapo na nikapotezea. Unajua kupotezea mtu ndio kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda muda wetu unatuacha sana, na kwa sababu leo ni sikukuu na watu wamekwisha kukusanyika, labda unaweza kuwa neno lolote la kushare na ndugu zako ambao wanakufuatilia na ambao pia wamejitoa kutoka masteti mbalimbali kuja kukusupport?
Ya, cha kwanza nitasema asante. Unajua sio rahisi mtu kuacha kazi zake nyumbani ila aje kwenye sherehe yangu. Yaani cha muhimu nisema asante na Mungu awabariki tu.
Okay.
Yeah.
Bibi harusi pia neno lolote kwa watazamaji?
Nawapenda na waendelee kufuatilia TV sijui.
Asante sana. Eh bana, hapa ni Idaho Boys, tuko na couple moja kali sana ambayo imetukusanyisha watu wenye ndevu zetu, tunatoka huko kuja kuwashangilia. So tuwape hongera sana kwa sababu wameupiga mwingi, lakini pia mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Behind the camera tuko na mwamba kutokea Idaho hapa anaitwa Alinoti au Alibaba. So tumalize tu kwa kusema kwamba tunawapenda, lakini pia endeleeni kufuatilia TV yetu. Tumeongea kwa ufupi kwa sababu muda ni mchache na tumewabana tu kwa sababu wawaambie hiyo hayo machache ambayo wamewaambia hapo. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vingine. Tuna game kesho, Emo na Boys, huyu jamaa atacheza. Kwa hiyo watazamaji msikose kutusupport pia. Hii hapa ni Son TV, sina la ziada, bye bye. Tuko bien.